Ametimiza miaka 70 ya utawala akiwa kama malkia. Kwa hiyo nafikiri ndo kiongozi ambaye amekaa muda mrefu sana katika utawala. 70 years is not kwa hii ni kind of jubilee. Sasa wenzetu wa shirika la Engerhealth, kwa kuwa ni wadau wetu katika masuala ya afya, katika masuala ya uzazi wa mpango, wakaja na hii idea ya kwamba basi kwa kuwa ufadhili wao unatoka katika serikali ya Uingereza, kwa maana ya Uingereza tunamaanisha walipa kodi wa Uingereza ndio ambao wanachangia shughuli za maendeleo ya afya, na hatimaye na sisi tunakuwa beneficiaries. Sasa tunakuwa kwa Kiswahili tunasema wanufaika. Tukaja na hii ajenda kwamba sasa tunafanya kitu gani cha kuweza kuweka kumbukumbu ya shughuli hii muhimu ya miaka 70. Hivyo kaonelewa kwamba basi kazi kubwa hapa itakuwa ni utunzaji wa mazingira. Utunzaji wa mazingira namna gani? Kwa kupanda miti. Kwa leo hii kutakuwa na zoezi la kupanda miti ikiwa ni kumbukumbu ya miaka 70 ya tangu kuzaliwa, tangu Malkia wa Uingereza aingie madarakani.
Second, who is also head of the Commonwealth. We will be doing that shortly by planting a tree. One of 70 such trees we will be planting around Tanzania this year in commemoration of her Platinum Jubilee anniversary.
Vile vile anapongeza shughuli za uzazi wa mpango au afya ya uzazi zinazofanyika katika mazingira yetu, na amejisikia faraja kuona ya kwamba katika kusherehekea miaka 70 ya utawala wa Malkia Elizabeth wa pili, anahusika katika kupanda miti siku hii ya leo katika ardhi ya Tanzania na hasa eneo letu la Kibaha kwa ajili ya ukumbusho wa miaka hiyo 70 ya Malkia Elizabeth katika utawala wake.
Tufanye nini, lakini wameangalia mahitaji yetu. They have not directed, you have not imposed on us, but we discussed and said this is a priority area, you are supporting the area we have agreed, and this is a good partnership. Instead of saying do this or otherwise. No, no, that's not good partnership. But I like Uingereza, msaada mzuri, we see the results. Na mimi nikuhakikishie sisi ni watu ambao mtakuja muone matokeo yake. And Engerhealth mnafanya kazi nzuri, tuendelee kuwatumikia wananchi. Nawashukuru sana Mheshimiwa Balozi, nakaribisha sana. Bado I still have that ombi langu. Njoo uishi, tafuta eneo uishi Pwani.
Kwa msaada wa serikali ya watu wa Uingereza na kupitia wizara yetu ya afya na TAMISEMI, tunasapoti huduma za afya na mtoto hasa katika huduma jumuishi za uzazi wa mpango. Nasema jumuishi kwa sababu si uzazi wa mpango peke yake. Tunapima kansa ya mlango wa kizazi, tunapima maambukizi katika maambukizi yanayoenezwa kwa njia ya kujamiiana. Pia tunaangalia na walemavu kuhakikisha kwamba tunawahusisha katika hizi huduma, na kingine tuna huduma za dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na huduma dhidi ya watoto. Alafu huduma zinazohusu akina mama ambao mimba zao zimeharibika. Tunajua hasa katika huduma za kuzuia mimba, mama mimba ikiharibika asipate madhara, na uzazi wa mpango ni vitu muhimu vinavyochangia kupunguza vifo vya akina mama katika nchi yetu. Ni ushahidi wa kidunia huo. Asante.
All right. Wow, fantastic.
Pigeni picha sasa.
Inside?
Uh-huh.
What, inside the
Yeah, point. Exactly. Yeah. Uh-huh. Excellent. No, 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 no.
Okay, thank you.
This is enough.
Ya nani hiyo?